Nguvu za kiume, bwana, nguvu za kiume pia unaweza ukazirudisha tu kwa kutumia chakula. Na by the way, hakuna dawa yoyote ya kurudisha nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume ni upotevu wa madini mbalimbali, ni upotevu wa vitu vinavyosababisha uzalishwaji wa homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Kwa ukisharekebisha tu hapo umefuzu, yani umefuzu, umeweza kumaintain ama umeweza kuhakikisha mfumo wako wa uzazi unaimarika. Sasa leo mimi nataka nikupe tips kidogo. Nimekuwa nikizungumzia masuala mengi yanayohusu afya ya pressure, afya yanayohusu magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya wanawake. Sasa kuna mmoja akauliza swali kuhusu namna ya kumfanya mme wake awe na uwezo wa kumfikisha kileleni, yani awe na nguvu za kiume. Sasa hapa huenda pia hata wewe una swali kama hili, au wewe ni mwanaume una changamoto kama hii. Tunasaidiana tu maarifa haya nilionayo na ukaunganisha na watu wengine, nadhani unaweza ukapata kitu kikubwa zaidi, namna ya kumaintain afya yako ya kiume. Kinachokutambulisha wewe kama mwanaume pia ni moja ya vitu ni kuwa imara katika mfumo wako wa kiume. Kwa kama wewe una changamoto za mvurugiko wa homoni, maanake homoni yako ya testosterone iko chini kuliko kawaida, na huenda homoni ambazo ziko juu, homoni tawala kwako ni homoni ya estrogen ama progesterone. Unahitaji kunisikiliza kwa makini, na sisemi kwamba hii knowledge inayokupa sasa hivi labda ndo final, ndo ya mwisho. Hapana. Hii itakupa picha na wewe utazidi kutafuta knowledge nyingine, elimu nyingine. Lengo ni mwisho wa siku turudishe ule ulijali wetu. Mara nyingi huwa nasema katika ya magonjwa ya lishe tiba ni moja. Kilichokusababisha upata haya magonjwa ni matatizo ya lishe. Yaani kilichokusababisha upata haya magonjwa ya upungufu wa nguvu za kiume au matatizo yote ya uzazi kwako ni kwamba uliendekeza lishe mbovu. Uliendekeza lishe mbovu. Sasa ili upone, wala hahitaji wewe kutumia dawa, hahitaji kutumia Viagra, hahitaji kutumia sima dawa gani. Unachotakiwa kwanza ni kuharibu mzizi wa hilo tatizo ambayo ni lishe mbovu. Ni kulivezi hiyo tatizo kutoka kwenye lishe mbovu. Sasa anza kutumia lishe bora. Anza kula vizuri. Anza kula virutubisho imara. Anza kula vyakula ambavyo ni halisi. Usianze kula junk food. Acha kula ugali kama wewe una tatizo hili, acha kula ugali, acha kula wali, acha kula vyakula vitokanavyo na ngano, mikate, chapati, keki, mandazi. Acha kabisa, acha kula tambi. Haya yote yanakufanya, kwa sababu hivi vyote ni wanga, tena ni simple carbohydrates. Hizi ni simple carbohydrates ambazo zikiingia ndani ya mwili wako zinabadilika kuwa glucose. Na glucose ikizidi ndani ya mwili inabadilika kuwa mafuta, na hayo mafuta ndo yanaenda kutunzwa kwenye maeneo kama vile tumbo la chini. Ndio maana unakuta mtu anapata kitambi, anaenda kujitunza kwenye maeneo ambayo yako ruziruzi, naona mtu ana manyama uzembe na nini. Haya yote na kingine, haya mafuta huwa yanalaizi uzalishwaji wa homoni ya insulini. Kwa mwisho wa siku unapata tatizo linaitwa insulin resistance. Ukishakuwa na changamoto ya insulin resistance, lazima homoni zivurugike, kwa sababu insulin ni master hormone. Lazima homoni zivurugike, lazima testosterone homoni ishuke. Lazima uwe na manyama uzembe, lazima uzito uongezeke kwa kasi, lazima nguvu zipotee kabisa. Kwa hiyo tunahitaji kulivezi hii system. Tunahitaji kufanya kitu cha kuweza kushusha homoni ya insulin kwenye damu, na tunahitaji kufanya kitu cha kupandisha homoni ya insulini kwako ili nguvu zirudi kawaida. Na kwa kuwa umeshafika katika stage hii ya kuugua ama ya kupata madhara haya, tayari nguvu za kiume wewe mwenyewe unajihakikisha hauna. Yaani unajihakikisha wewe hauna, huwezi kumfikisha mpenzi wako kileleni. Unatumia muda mchache kufika kileleni, yaani dakika 0.5 umeshamaliza. Huwezi kurudia tendo.
Ukimaliza moja tu umechoka, uko hoi. Unahitaji kufanya maboresho, unahitaji kufanya matengenezo, tunasema unahitaji kufanya matengenezo ya mwili. Kwanza kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uhakikishe mwili wako unavipitia. Kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe mwili wako unaingia katika process inaitwa ketosis. Ketosis ni ile hali ya mwili kutumia mafuta kama chanzo cha nishati badala ya kutumia glukosi. Kwa maana yake una limiti ama unastopisha matumizi ya vyakula vyote vya wanga na sukari ili kuruhusu mwili utumie mafuta yaliyotunzwa kwenye mwili na ambayo hayana faida kwenye mwili kuwa chanzo cha energy, kuwa chanzo cha nishati. Na bahati mbaya haya mafuta yakiingia mwilini kama hayajabadilishwa kuwa chanzo cha nishati huwa hayatoki, huwa hayaendi popote. Ndio maana unaona watu wengi siku hizi wana fatty liver, wana matatizo ya unene. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kufanya ni kuavoid, kuacha matumizi ya vyakula vyote vya wanga pamoja na sukari. Vyakula vyote vitokanavyo na mafuta ya mbegu unaachana navyo ili uruhusu mwili uingie katika process inaitwa ketosis, ambapo nimesema ni kitendo cha mwili kutumia mafuta yaliyohifadhiwa kwenye maeneo mbalimbali kuwa chanzo cha energy. Kwa hiyo ukiingia katika ketosis mode, maanake mwili wako utatumia mafuta yaliyohifadhiwa kwenye tumbo la chini kama chanzo cha mafuta, kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo kitambi kitaanza kudisappear. Mwili wako utatumia mafuta yaliyohifadhiwa kwenye maeneo kama ya moyo, maeneo kama ya ini, maeneo kama ya figo, maeneo kama ya kwenye mabega. Kwa hiyo mafuta yataondoka, manyama uzembe yataisha. Kwa hiyo uwe na uhakika kama una tatizo la blood pressure, pressure litaisha. Kama ulikuwa na matatizo ya ini yataisha. Kama ulikuwa na matatizo ya figo, sijui limezungukwa na mafuta, yataisha. Kama ulikuwa na matatizo ya moyo, si moyo umezungukwa na mafuta, moyo umepanuka, una mafuta kwenye mishipa ya damu, yote yataisha, kwa sababu ketosis italazimisha mafuta yote yaliyohifadhiwa kwenye mwili, kwenye maeneo hayo niliyoyataja na mengine, yote yatumike kama chanzo cha nishati. Hiyo ni prosesi ya kwanza ambayo unatakiwa kuhakikisha mwili wako unaipitia. Na hii prosesi mwili wako unaipitia kwa kufanyaje? Kwa kufanya intermittent fasting, kwa kufunga. Acha kula. Nilimsikia dokta mmoja anasema kama unahitaji kuongeza homoni yako ya kiume na kuongeza uwezo wako katika masuala ya afya ya uzazi kwa upande wa mwanaume, penda njaa, penda kuwa na njaa. Acha kula. Funga kwa muda wa masaa 12 au masaa 24. Funga. Ukifunga, tunasema ukifunga masaa 12, mwili huwa unatumia glucose ile ambayo umeila glucose. Lakini masaa yakishazidi 12 na kuendelea mpaka 24, glucose inakuwa imeisha kwenye mwili. Kwa hiyo mwili unaanza kuconsume mafuta kama chanzo cha energy. Kwa hiyo kama una uwezo, funga masaa 24, mwili uanze kuconsume, uanze kutumia hayo mafuta kama chanzo cha nishati. Lakini ukishafunga, ukiweza kufunga na mwili wako ukazoea, mwili wako huwa unahama, unatoka kwenye ketosis unaingia katika prosesi nyingine ambayo inaitwa autophagy. Autophagy ni ile prosesi ya mwili kuondoa seli zilizochakaa na seli zilizozeeka kwenye mwili na kuzalisha seli mpya. Ni kitendo mwili unajitengeneza wenyewe. Tunaharibu, yani sisi huwa tunaharibiwa na kula. Chakula ndo kinachotuharibu. Lakini mwili ukiacha kuulisha, kuupa chakula, hasa vyakula hivi ambavyo ni junk food na vyakula ambavyo sio sahihi, mwili unaanza kujirekebisha wenyewe. Kwa hiyo ukifika katika process ya autophagy, mwili unaanza kuondoa seli zote zilizoharibika, seli zote zilizochakaa na kuzalisha seli ambazo ni nzuri, seli mpya. Ndio maana unaona wanafunzi wangu walioathiriwa na masuala ya punyeto, seli zile za kwenye misuli ile zilishakufa, lakini akishaingia katika process ya autophagy, mwili unajirekebisha tu. Zile seli zote zilizokufa zote zinakuwa removed out, zote zinatolewa nje, zinaondolewa, alafu zinatengenezwa seli mpya.
Kwa hiyo mtu anafanya program kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, anaanza kusema, "Dokta, najiona mpya kabisa, najiona mpya, misuli imeanza kurudi sawasawa. Asubuhi nikiamka nasimamisha." Kwa hiyo hivi vitu ni uamuzi, ni uamuzi. Kwa hiyo weka utaratibu wa kula mara moja kwa siku. Kama tatizo ni sugu, weka utaratibu wa kula mara moja kwa siku. Funga 24 hours na kula mara moja. Weka hiyo nidhamu, utaona. Na kama uwezi, basi unaweza ukafunga mara mbili, ukala mara mbili kwa siku, ila kula mara tatu, hiyo nakushauri acha. Acha mambo ya breakfast, acha. Na ukifungua ule vyakula gani? Umefunga masaa 24, umefungua ule vyakula gani? Kula vyakula sahihi, kula vyakula halisi, kula vyakula vya protini kwa wingi, kula vyakula vya madini mbalimbali kwa wingi, kula vyakula vya nyuzinyuzi kwa wingi, kula mboga za majani kwa wingi. Kwa hiyo hapa, kula nyama kwa wingi uwezavyo, kula samaki kwa wingi uwezavyo, kula dagaa, kula mayai kwa wingi uwezavyo. Kati ya chakula ambacho hutakiwi kuacha hata siku moja ni mayai. Kula mayai matatu mpaka sita. Kula mayai matatu mpaka sita kwa siku. Mayai iliyochemshwa au mayai ambayo yamekaangwa, lakini kwa kutumia mafuta mazuri, mafuta ya alizeti, mafuta ya mzeituni, mafuta ya nazi na mafuta mengine. Lakini achana na mafuta ya mbegu, achana na matumizi ya mafuta ya mbegu. Utashangaa, utaanza kuona misuli zinarudi kawaida. Utaanza kuona mwili unarudi kawaida. Tunasema kuna vyakula vingi vinavyorejesha misuli kuwa katika ubora na uhai wake. Mojawapo ni mayai. Mayai ya kienyeji. Kula mayai matatu mpaka sita kila siku, uone utakavyobadilika. Kula viazi vitamu. Viazi vitamu vina uwezo wa kurejesha misuli katika hali yake ya kawaida. Kula hivyo. Kula magimbi, kula mihogo ambayo imechemshwa. Usipende mambo ya kukaanga. Ukikaanga tumia mafuta ya mzeituni au mafuta ya nazi. Ukifanya hivi utaona matatizo yote yanaanza kudisappear, na sio upande wa nguvu za kiume tu, matatizo mengine yote yatadisappear. Achana na matunda ya sukari. Achana na kula matunda ya sukari. Kula sana parachichi, kula sana tango, matunda yenye sukari nyingi achana nayo. Utakuja kunishukuru. Kwa hiyo program zinaendelea, program zinaendelea. Kama utahitaji kushikwa mkono, kusaidiwa, of course, wasiliana na sisi, mawasiliano yetu yanapatikana. Lakini unatakiwa kuamua leo kurudisha heshima yako. Jambo jingine.